Katika michezo tuko michezo sawa. Yanga anachotakiwa kuingia kwenye game ya Simba anatafuta, anatakiwa atafute ya alama moja tu. Yaani anatafuta alama moja au alama tatu.
Alama moja tu.
Alama moja kwamba akimaanisha game tafu itakuwa iliyobakia, atakuwa amebakiza game ya Simba. Kwa hiyo atakavyomaliza ile game, watu wanasema wanaibeza, wanasema tumefungwa mara tumefungwa 5, tumefungwa ngapi? Ile ni dabi. Watu wanatakiwa kukubali kwamba dabi kuna saa ina matokeo katili. Kuna watu waliwahi kupokea goli 5-0 pale Benjamin Mkapa, kikosi kikiwa full mkoko, yani full booster, wachezaji wote wakiwepo. Kwa hiyo siangalii kama matokeo haya yaliyopita kwamba yanaweza yakawa ni changamoto. Sisi tunachokitaka walete timu yao. Watafute hiyo pointi moja kama wataipata mbele ya Simba, watafute pointi tatu kama watazipata mbele ya Simba. Sisi wana Simba pamoja na viongozi, mashabiki, wachezaji wote tunajua kabisa hatuna mswalie mtume. Mechi ya tarehe 15 Yanga alete timu uwanjani atafungwa. Yanga asilete timu uwanjani pointi tatu tutachukua. Na kama ni kanuni wanazozisimamia na sisi tutaamua kusimamia kanuni. Ina maana bodi ya ligi wanatakiwa kuchukua hatua, kwa sababu usipoleta timu uwanjani kaka, unatakiwa ukatwe alama 15. Tutamsikilizia atakuwa nafasi ya ngapi. Na msimu huu inawezekana huu jamaa akamaliza hata nafasi ya 3 mpaka ya 4.
Kwa hiyo kwa bodi ya ligi ukiangalia wanashindwa kutoa majibu, yaani kwamba majibu kwa nini mechi iliahirishwa, lakini pia na vitu vingine. Nadhani kwamba hii hapa inaathiri vipi ligi yetu?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye bodi ya ligi, tukirudi katika facts, bodi ya ligi kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa hayaendi sawa. Kwa sababu kuna taarifa zinakuwa ni taarifa, kwa mfano kama nakumbuka ilikuwa game moja ya tarehe 8 hiyo hiyo mwaka 2023 kama sikosei. Nilisafiri mpaka Dar es Salaam kaka. Nikafika Dar es Salaam, game ilikuwa inatakiwa ichezwe saa 11. Game ikasogezwa mpaka saa 1. Yanga wakasimamia kanuni kwamba wanatakiwa kupewa taarifa masaa 24 kabla.
Kwamba
Yanga wakaja uwanjani saa 11. Tukawaangalia Yanga wamepasha misuli moto, wamemaliza, wamesubiria, wakaondoka zao. Wakati wakitoka Simba na yeye akaingia. Unajua kuna kitu kimoja kinaitwa busara. Tukisimamia kanuni, kuna baadhi ya mambo sisi kama watu wa vilabu hivi vya Simba na Yanga, hao wengine tusiwazungumzie kwa sababu mara nyingi wakogo clear hawa, ila wanaonewa kwa sababu ya hivi vilabu vikubwa viwili. Sisi tukiamua tusimamie kanuni, aliyesema ni bodi ya ligi, tukaamua kusimamia kanuni, lazima kuna mambo hayataenda sawa. Kuna mahali tunatakiwa tutumie ya ile tuseme yani ubinadamu kwamba bwana huyu kakosea, lakini tutaenda naye hivyo hivyo.
binadamu
Hivyo sasa tukiamua kwamba tusimamie kanuni, na maana hata kipindi kile Yanga alikuwa sahihi kutokubadilika kwenda saa 10 kutoka saa 11 mpaka kwenda saa 1. Msimu huu kuna adhabu iliyokuwepo ambayo ilitakiwa itoke kwa Simba kwamba Simba wanatakiwa waingize timu uwanjani, wacheze mechi, wakimaliza ndo adhabu zichukuliwe. Kwa mfano tunaona adhabu zilizotoka zilizozungumzwa hapa ni kwamba mechi ilishachezwa, ilishamalizika, matokeo hayabadiliki, mwamuzi aliyesababisha matokeo yale habadiliki, ya walionufaika. Kwa mfano watu wanaweza wakajaji sana Elisasi anaweza akawa anahusika katika matukio ya pande zote mbili. Elisasi ile mechi ilitakiwa watu wapate kadi nyekundu. Singida walitakiwa kupata kadi mbili nyekundu. Alitakiwa kupata kadi nyekundu ya Kelvin Nashon baada ya kucheza faulu mara mbili akiwa na kadi ya njano moja. Walitakiwa kupata kadi nyekundu ya Jonathan Sowah akimkanyaga Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia inawezekana wale Singida walitakiwa wapate mikwaju miwili ya penati ambayo ilikuwa inaonekana, lakini aliamua kutumia uhisani ule kwamba ngoja ni balance mchezo, lakini hawa wengine wakaonekana kwamba wao ndo wameumia, kwa sababu mwisho wa yote dakika 90 zilivyomalizika Simba ndo alikuwa favorite na matokeo.